Ya kisiasa. Lakini sasa tuelekee katika eneo la Kitale ambapo wakulima wengi wameanza kulalamikia kwamba mazao yao yameanza kuozea mashambani kutokana na mvua nyingi ambayo imekuwa imeharibu mazao hayo sehemu hiyo. Na waliweza kuzungumza na mwandishi wetu Collins Shitiabai.
Asante sana mwenzangu, niko katika eneo bunge la Saboti katika kaunti ya Trans Nzoia, ambapo kaunti ya Trans Nzoia inatambulika sana kama ghala la kitaifa katika kukuza vyakula kwa wingi na kisha kusambaza katika maeneo mengine ya taifa hili ili Wakenya wasiweze kuangamia kutokana na baa la njaa. Tumeweza kupata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wakulima katika eneo hili ambao wanahoji kuwa huenda bei ya mahindi ambayo imetangazwa na serikali ikawaathiri pakubwa katika msimu ujao wa upanzi. Na pia wakulima hao wanatuelezea kuwa changamoto ambazo wanakabiliana nayo ili kukabiliana na usalama wa chakula katika taifa hili. Nimetunikiwa na bahati ya kuzungumza na mwenyekiti wa chama cha wakulima katika kaunti ya Trans Nzoia, William Kimasong, ambaye anatueleza ni changamoto gani ambazo wanakabiliana nazo katika shughuli za ukulima katika kaunti ya Trans Nzoia. Hebu Kimasong, utuambie ni changamoto gani mnakabiliana nazo?
Ya, asante. Kwanza nataka kusema asante kwa kutembelea hapa Trans Nzoia. Trans Nzoia ni sehemu ya kilimo, ni sehemu ya kilimo bora, ni nchi ambayo inategemewa na Kenya mzima. Hapa inajulikana kama ghala la chakula katika Kenya. Na nataka kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu this time ama msimu huu tumeweza kujaliwa na mvua ya kutosha na chakula imeiva kwa wingi. So nataka kusema ya kwamba asante kwa Mungu kwa kuwezesha kutupatia mvua mingi kama hiyo. Shida ambaye tuko naye tu sasa katika hali ya mvua hiyo, chakula imekuwa tayari vile mnaona, imekauka tayari kwa kufunwa, na shida ni kwamba mvua imekuja mingi na chakula hizi sasa zimeanza kuozea tena ndani ya shamba. Maybe kama yale ambayo mnaona hii angali inasimama ni bora, lakini ile ambayo imewekwa kwa vituta, yale ambayo imekusanywa imekatwa kurundikwa pamoja, hizo tayari right now mkulima ana shida na hiyo mahindi kwa sababu imeoza kwa mahindi. Bei ya mahindi, tunashukuru serikali kwa kutupatia hiyo bei ambayo alitupatia this time, lakini kulingana na gharama ya shamba still bado tunaona kama wakulima hiyo bei haitoshi. Kitu tungeuliza tu serikali ni kwamba wafikishe bei ya 4000 kwa gunia la kilo 90.
Huyo amekuwa mwenyekiti wa chama cha wakulima katika kaunti ya Trans Nzoia. Labda tu nikukumbushe mtazamaji kwamba kaunti ya Trans Nzoia hukuza zaidi ya magunia milioni 5 hadi magunia milioni 6 ya mahindi kila mwaka, ambayo inategemewa sana katika taifa hili katika uzalishaji wa chakula cha kila siku. Kutoka kaunti ya Trans Nzoia nikiripoti, mimi ni Collins Shitiabai.
Mwandishi wetu Collins Shitiabai huyo akitupasha taarifa hiyo kutoka Kitale kuhusu uhaba ama mahindi kuweza kuharibika shambani. Tunarudi studioni. Javas, kesi za kupinga uchaguzi wa Oktoba 26 zinatarajiwa kusikizwa kuanzia wiki ijayo. Je, kuna uwezekano kwamba kesi hizi zinaweza zitasikizwa kwa siku 14? Kuna uwezekano kwamba zisikizwe chini ya siku 14?
Sidhani pengine zisikize chini ya siku 14 kwa sababu sheria inavyosema, katiba ni kwamba kuna huo muda wa siku 14 kwamba kesi zisikizwe. Na ukiangalia jinsi ilivyofanyika baada ya uchaguzi wa mwaka 2013 ama hata baada ya uchaguzi wa mwezi wa 8 tarehe 8, baada ya ule utata kuwa mahakamani, ilionekana kwamba siku hizo 14 ni kama ni chache sana kuweza kusikiza kikamilifu kesi hizo. Na sio eti kwa sababu wakati huu kwamba sio NASA ambayo imeenda mahakamani kwamba sasa kesi hizo pengine sio nzito sana, zina ule uzito wake. Na ni sharti kwamba Majaji hawa waipatiane muda huo mwafaka ambao katiba imepeana ama sheria, ili kwamba maneno yote yaweze kusikizwa kikamilifu. Kwa hivyo ni kipindi hicho cha siku 14, na hapo unapata inakuwa ni darasa la sheria tena na maswali joto la kisiasa.
Cha siku 14. Na maswali na majibu na mambo kama hayo. Na baada ya hapo siku 14 mahakama inatoa uamuzi kwamba turudi tena kwenye debe
Basi alafu ikiamua kwamba turejee tunaenda kwa muda wa siku 60.
na itakuwa tena siku 60 ama
Iwapo kwamba mahakama hiyo ya juu itaichukulia sheria jinsi ilivyoandikwa, basi ni siku 60, haiwezi enda zaidi ya hiyo, kwa sababu
ni siku 60, zaidi ya siku 60. Kwa hiyo katika siku hizo kwa sababu mmoja wapo wa walalamishi ambaye ni Harun Mwau nafikiri anasema kwamba anapinga uchaguzi huu kwa sababu haukufanyika uteuzi wa vyama, kwamba watu waliambiwa tunendeni mkarudie uchaguzi, basi wale wale waliokuwa wagombezi wakaenda bila kufanyika uteuzi. Kwa hiyo ndio swala lake kubwa analopinga
kweli baadhi ya masuala muhimu ambayo yanakabili mahakama kuu wakati huu ni kwamba je, ilipoamua kwamba uchaguzi ufanyike upya, ilimaanisha kwamba tangu mwanzo wa jinsi uchaguzi wa urais unafanyika kwamba tuanze katika ile nafasi ya kwanza, step ya kwanza, ama kwamba tuendelee mbele kwa na wale ambao walikuwa tayari wameshateuliwa na vyama vyao kugombea.
kuamriwa na
Kwa hivyo hilo ni suala ambalo mahakama lazima iweze kujibu. Baadhi ya masuala mengine, kwamba kwa mfano suala lingine ambalo linaibuka ni kwamba je, Mheshimiwa Raila Odinga alijiondoa kisheria kikamilifu? Na iwapo alijiondoa, mbona akasalia kwenye karatasi la kupiga kura? Na iwapo kwamba IEBC ilikiuka sheria kwa kuacha jina la Bwana Odinga katika karatasi la kupiga kura. Kwa hivyo hayo ni masuala muhimu ambayo lazima yatajadiliwa na mahakama.
ambayo yatajadiliwa wakati kesi hizi zitakapoanza kusikizwa. Kwa hiyo tunavyosema ama kutarajia ni kwamba iwapo tutaambiwa turudi tena kwenye debe, tutapiga uchaguzi mwaka ujao
Karibu Januari hapo ikielekea mwishoni ama Februari mwanzoni.
ama Februari hapo.
Sasa itakuwa ni kwamba tunaenda katika uchaguzi baada ya mwingine, na tunajua kwamba hiyo pia ni gharama ambayo inakabili nchi hii
Ni gharama na kwa hiyo katika ikiwa uchaguzi huo utaamrishwa kwamba turudi tena, tutarudi tena kwenye kampeni vile vile.
kabisa. Unajua ni lazima, kwa sababu katiba imeeleza hivyo. Unajua tulivyoligema lazima pia tulinywe basi.
Lazima tulinywe nao.
Kwa hivyo
Kwa hiyo ni inawezekana kwamba hata kwa kipindi cha mwaka ujao tukao bado kwenye harakati hizi za uchaguzi, kwa sababu
iwapo kwamba mahakama haitaamua kwamba uchaguzi ama itaamua kwamba uchaguzi huu ulifanyika kwa njia ya kikamilifu, basi masuala ya uchaguzi yatasitishwa hapo.
yatasitishwa.
Lakini kwamba iwapo kwamba masuala ya kisheria muhimu yaweze kuonyesha kwamba uchaguzi kufanyika katika njia ya kikamilifu, basi tutarudi kwenye uchaguzi.
Tutarudi tena kwenye uchaguzi. Na mtazamaji, nilikuwa nazungumza na Javas Bigambo ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa kuhusu masuala hayo na mengineyo. Kwa kushukuru sana kwa muda wako. Mtazamaji, ulikuwa na mie wenu Swale siku hii ya leo kwenye Citizen Extra, na kutakia mchana mwema.